Kaka, mambo nayopitia mimi singependa pia wewe nayo wapitie.
Mambo gani hao kaka? Maana mimi sijakuelewa.
Nilijiingiza kwenye vita na mtoto fulani.
Mtoto? Sasa wewe na akili zako wapiganaje na mtoto?
Hauwezi elewa, maanake mtoto ni mchawi bro.
Kuachilia mbali kuwa na nyota, kumbe wewe ni mbea.
Kaka, kwani mtoto ni nani?
Sitamani unijue, maana itakugharimu.
We mtoto, heshimu wakubwa zako sawa?
Sudi, tulia. Kanto, huyo hahusiki kwa hili.
Ana kelele sana, kwa hiyo nitachukua nyota wawili.
Hana kosa. Na kama nataka kumtoa kafara nitoe mimi hapa.
Tulia Sudi, jua hili kali siwezi wapi na wapi.
Nillan, Carlos amechukuliwa na mtoto.
Sudi, nimejua mtoto ni nani. Sasa sikia rafiki yangu, mimi nitakusaidia.
Sasa utamwona hapo mtoto, hali ni mchawi.
Ondoa shaka, lakini cha msingi usimweleze mtu yoyote.
Kwa nini? Ni hali nimekuja na dada, lazima pia ajue.
Nilijua hilo, lakini kama unampenda Carlos, zingatia yenye nimekuambia.
Sawa, sitaambia mtu, lakini naahidi utanisaidia.
Uaminifu pekee ndio utakufanya uniamini. Kwa hiyo subra ni bora.
Acha nitulize moyo ndio nione kweli kama subra heri.
Kweli unastahili heshima, maana imefanikiwa lengo moja. Subiri usiku tumtoe Carlos nyota tumle nyama. Nimetayarisha kuni, maana hivi utafurahi. Nyota ya pili Nillan, ama onaje? Naona akija moto sana. Tupambane tukiwa sote wawili. Na vipi kuhusu Branka? Sijui hata niseme nini, maana niko vibaya. Baba alinambia nyota ya Branka ni kuntu na inaagiza ndani yake. Ndiyo, inahitaji damu ya dadake ndio iwe sawa. Tukamchukua ili tufunge mchezo.
Nilidhani hutarudi tena.
Kakangu Carlos ndo amenifanya nifike huku.
Mimi ndo nataka kujua moja kwako ili nijue nafanyaje.
Kitu gani hicho atakujua?
Kama bado wanipenda au na mtu mwingine.
Mimi ni wako, lakini tatizo niko chuo.
Sasa mimi nataka kuona wewe upendo kwa vitendo.
Kukupenda na kupenda, lakini subiri nimalize chuo.
Asante sana, nimeamini wewe sio chaguo langu.
Usifikie huko, maana wewe ndio uko moyoni mwangu na mambo mazuri hayataki haraka.
Nimekuvumilia sana, laiti ingekuwa ni mtu mwingine basi angeenda.
Ungependa nifanye nini ndio ujue nakupenda?
Fanya peke yako moyoni mwako, maana wewe ni miongoni mwa wale wasichana ambao wameshika katika moyo wangu. Babra, kwako nimezama futi 6, maana upendo wako una thamani kubwa kwangu.
Umenifanya nijione shujaa nisiyepambana vitani. Ile wewe kwangu ni zaidi na zaidi.
Wewe ni shujaa ambaye vita vyako napigana mimi.
Asante sana, tuondoke zetu sasa.
Usiwaze mwingine, niwaze mimi tu. Nikisema I love you, itika I love you too. Nisemeshe kwa kunong'ona, oh my boo.
Nakshi, nataka leo nikupe kinga maana ni siku mbaya kwako.
Kwani kuna nini kitatokea?
Ovu wanataka waje kukuchukua.
Wanichukua lipeleke wapi?
Wewe bado ni mdogo na weledi wako uko chini, ndiposa huwezi kuelewa.
Sasa hiyo kinga italinda vipi?
Vizuri, ili wasikuchukue wale waovu.
Acha nikuamini tu, maanake wewe rafiki yake Branka.
Nataka uende ukaweke ndani ya maji na uoshe uso mara saba. Kama mtu ni mbaya hata kuona.
Nisaidie, maana huku niliko ni mateso.
Carlos rafiki yangu, Kwani uko wapi? Alafu nani aliyekuchukua?
Yule aliyechukua kivuli chako.
Carlos, sasa wataka sisi tukusaidie vipi?
Lilian ana uwezo huo, mwambie, maana John aliwa nyama.
Kwa hilo nitaongea naye.
Usichelewe, maana nawategemea sana.
Nitahakikisha unarudi duniani kwa hili nakuapia Carlos.
Masaa inahesabika sasa, fanyeni haraka.
Inaniuma sana dada, simuoni Carlos.
Kwani ameenda wapi? Maana pia mimi sijamuona.
Dada, tumuombe Mungu tu maana hali si hali.
Sasa tumempata yeye na hatumuoni.
Huo mishemishe zake atarudi tu.
Haina shida. Na je, umemwona shemu wako?
Shemu upi huyo? Maana mimi simjui.
Acha zako, si ni Franka?
Oh, vizuri, usijisahau, nadhani wajua.
Yeah, ondoa shaka kwa hilo.
Amekutuma basi amekudanganya.
Siwezi kupa muda utuharibie mipango.
Tayari nimeshawaharibia, maana leo chasemwa.
Acha nikupe kitu kizito.
Mimi nataka nikupe zawadi ndio nikumbuke free. Bule.
Hebu nionyeshe mmoja.
Tony Lankidi, mzee wa Msambwanta, ukibuki na kupa dozi free. Bule.